Katika ibada ya asubuhi ya neno la Mungu kwa ajili ya kuponya nafsi zetu. Mpendwa katika Bwana, napenda nikupe swala moja la msingi sana kabla tujaenda mbali sana kwenye mahubiri ya asubuhi ya leo. Ukiona mhudumu yoyote anaimba hapa, mpigaji vyombo yoyote anapiga vyombo pale, jua ni kwa neema ya Mungu tu. Vita ni nyingi. Kwa nakuomba kuanzia wiki ijayo unapoanza kuja kanisani au jana yake, piga magoti, muombee dada yule, muombee mama yule, muombee binti yule, muombee kijana yule. Baba, mtie nguvu aendelee kutumikia vizuri zaidi. Napoenda kanisani sije kama imechanganya na dhambi nikashindwa kupokea. Naomba kupitia ibada nikapate kupona. Jifunze kuombea, usije kanisani hivi hivi. Mchungaji akisimama leo, naomba Mungu wangu mtie nguvu, mpe moyo, mtie nguvu aweze kusema neno lako kwa ujasiri katika jina la Yesu. Jifunze kuombea ibada kabla ibada, itatusaidia. Tutakuwa na moto wa Mungu. Utashangaa watu wanaimba sauti za mbinguni, utashangaa ibada inakuwa na utukufu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaomba. Kanisa lililokaa na watu ambao waombi linafilisika. Kinachotupa ujasiri ni nguvu ya Mungu. Hakuna tofauti ya kanisa na mkutano wa siasa pale ambapo Roho Mtakatifu ameondoka. Tunahitaji Roho Mtakatifu, na nguvu ya Roho Mtakatifu inatokana na maombi yako wewe. Kwa jitahidi wakati ujao unapoingia kwenye ibada, tamke tu. Kama umeona mmoja ameimba vizuri, muombe, mwambie Baba msaidie, mwepushe na mabaya, kwa sababu vita ni nyingi. Unaposimama mbele, windwa zaidi kuliko mtu yoyote, lakini ukisimama kwenye maombi, adui tunamwangusha asubuhi kweupe. Haleluya. Asubuhi ya leo, kwa neema na uongozi wa Roho Mtakatifu, somo ambalo natamani ulisikie kwa utulivu mkubwa linaitwa hekima ya imani. Mwambie jirani yako, hekima ya imani, wisdom of faith. Kama hujui Kiingereza wewe sema tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe, kitakwenda tu. Haleluya. Hekima ya imani maana yake nini? Mchungaji, unataka kuongea kitu gani? Kwani imani na hekima? Mbona imani ni jambo la kawaida? Mpendwa katika Bwana, leo Ukristo wetu umekuwa ukizungukwa na matendo ya miujiza tu. Wakristo wamedanganyika na matendo ya miujiza. Kwa taarifa zilizopo, unapokuja kusikia mtu kanisani anakuja kushuhudia nimeponywa na Bwana, naomba nikwambie ndani ya miezi 3 wengi ugonjwa unarudi. Kwa nini? Sio kwamba Mungu aponye. Kuna hatua ya kwanza ya kuponywa, lakini unahitaji hekima ili uendelee kuwa na uponyaji katika jina la Yesu. Hatua ya kwanza ni kupata muujiza wa ajira, kazi. Umepata kazi ya kufanya kwenye kiwanda. Ukishapata kazi, unahitaji hekima ya kujua namna ya kufanya, sio imani tena. Umekuja hapa tumekuombea, ulikuwa na tumbo likubwa, unakuwa na moyo unapasuka, nini, pressure zimekuwa kubwa, katika jina la unakufa. Tumekuombea kwa Mungu, Mungu amekuinua. Ukiendelea kula chips na kuku utakufa. Lazima ubadilishe utaratibu wako wa kula. Hiyo sio imani tena, hii ni hekima. Ulikuwa mwanafunzi unafeli kila siku, tumekuja hapa tumekemea pepo la kufeli, kemea pepo la kusahau. Ukitoka hapa ukaacha kusoma, ndio hekima. Naomba nikwambie utapata zero. Ulikuwa ni mkulima, Mungu amekupa neema, umevuna mazao, mazao yalivamiwa na wadudu, ukafika hatua Mungu akafanya muujiza, ukavuna vizuri. Alafu baada ya kuvuna ukaja kushuhudia kanisani, oh, namshukuru Mungu mwaka huu hakika mazao yamekuwa mazuri. Kama mwakani hutatumia taratibu za kawaida za pembejeo, naomba nikwambie utapata sifuri. Muujiza ni hatua ya kwanza. Mungu amenipa biashara. Ukishakuwa na biashara, kuna hekima inatakiwa kwenye imani hiyo ili uendelee mbele. Ngoja nikwambie mfano mzuri. Ulikuwa na shida ya mtoto, umekaa miaka mingi hakuna mtoto, umeenda hospitali hakuna mtoto, umekuja kanisani, tunamwamini Mungu kwa ajili ya mtoto, kwa sababu tunajua Mungu anatoa watoto. Tukakuombea, tukapiga magoti, tukashandalize, tukamaliza, mtoto akatokea, ukaenda kujifungua hospitali. Muujiza ukishakwisha, Kuna nafasi nyingine ya kuweza kutunza mtoto, sio muujiza tena, inahitaji hekima. Ukimtunza mtoto mbaya, huyo mtoto uliyempata kwa muujiza anakuwa jambazi, akaua watu, bora hata asingezaliwa. Kwa nataka nikwambie, somo linaitwa hekima ya imani. Kwani imani ni nini? Tunajua kitabu cha Warumi 10:17, tuko wote tunajua. Natamani mstari kama usije ukasahau, ukiwa katika kanisa hili kwa muda, lazima ukumbuke mistari kama hiyo. Warumi 10:17 anasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la nani? La Kristo. Kwa imani ni kitu cha muhimu. Ni muhimu sana kujenga maisha yako kama Mkristo katika misingi ya imani. Lakini imani sio ya kudumu. Imani husaidia kutoka kwenye kitanda cha hospitali kurudi kwenye kazi. Hekima itakusaidia kuendelea kufanya kazi. Mtu mmoja alikuwa na kisukari, akawa amelazwa hospitali, system zote zimekufa, namfanyia mpaka kitu kinaitwa dialysis, kuondoa ile uchafu kwa kutumia mashine. Bahati nzuri kwa neema ya Mungu akaenda akaombewa, karabose koriandaraba, Mungu akamponya, akasimama. Wiki ya kwanza anashangaa, anaenda kupima sukari iko sawa, kila kitu kiko sawa. Ni mtu ambaye alikuwa anakufa. Aliporudi nyumbani akaanza kunywa masoda, machips, mafuta, machai, chochote. Anasema eti ana imani. Hiyo sio imani, ni upumbavu. Inabidi uwe na hekima. Kuna vitu inabidi uvizuie. Kwa unahitaji hekima ili utunze imani ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu imani inakutoa kwenye shimo. Ulikuwa maskini, Mungu anakupa imani, unapata kahela shilingi 30,000. Alafu badala ya kutulia unaamua kwenda kuchukua 30,000 unatoa sadaka yote. Kesho hutakuja kushuhudia hapa. Sijasema dhambi kutoa sadaka, lakini inahitaji hekima. Kuna mzee mmoja alipokea mshahara wa kwanza milioni 3. Mungu alimpa neema, akapata kazi nzuri, bosi mmoja mkubwa na gari namchukua nyumbani. Akapata mshahara wa kwanza milioni 3. Akachukua mshahara wote kaupeleka kanisani, kautia kwenye bakuli. Kesho yake nyumbani hakuna chakula. Watoto wanamlilia, baba tunataka chakula. Imani imesimama, Bwana Yesu asifiwe. Hauzi kula imani. Umepata milioni 3, chukua sehemu ya Mungu. Hata kama unataka usitoe fungu la 10, basi toa milioni 1. Nyumbani kwako kunahitaji bado chakula. Inaitwa hekima. Kwenye imani kunahitaji hekima. Kwa lazima uwe na hekima. Baada ya kukufanyia muujiza, uanze kupata utaratibu, hivi nafanyaje kuishi baada ya muujiza huu? Waweza kupata muujiza wa kuolewa, ukapata mume mzuri, mume mwenye hekima, lakini mdomo wako unapiga kelele kupita kiasi. Na unajua sumu ya mwanaume yote duniani ni maneno. Huwezi kukaa na mwanaume ukiwa na maneno mengi, hatakuacha. Hata kama hajakuacha moja kwa moja, hata kaa na wewe. Kimazingira mtaonekana mmekaa pamoja, lakini katika hali ya kawaida mpo pamoja, kwa sababu kuna mwanaume anataka kelele. Kwa kama utapata muujiza wa kuolewa, kajiulize unakaaje kwenye ndoa kuitunza ndoa. Vinginevyo utakuja kwa muujiza wa kuolewa, baada ya miezi mitatu utasema mume wangu ananipiga, kumbe kwa sababu ya kizabizabina cha mdomo wako. Lazima ujue namna gani ya kwenda. Waweza kupata muujiza wa kuoa mke, lakini mke sio pambo, mke sio nini, mke anatakiwa atunzwe. Kwa baada ya kupata muujiza wa kuoa mke, amekusaidia umepata mke mwema mzuri, kama utamnyima matunzo atabadilika, atakuwa shetani. Lazima hekima ndio ya kupata mke na ufike akupe neema, akupe kibali, akupe muujiza, lakini upate neema ya kuomba Mungu kupata kipato chako uweze kutunza familia. Ni vitu viwili tofauti. Kwa kwenye Ukristo wetu, kwa bahati mbaya, watu wengi wamekimbilia miujiza. Swala sio muujiza wa kwanza, swala ni kwamba baada ya muujiza nini kinaendelea. Kwa lazima kuwe na ya nini cha kufanya baada ya Mungu kutoa kwenye shimo, unaporudi huku juu, vinginevyo utarudi kwenye shimo tena. Ndio somo la leo, inaitwa hekima ya imani. Baada ya kuwa na imani, ndio Mungu amefanya mambo makubwa. Unafanya. Hebu tuangalie kidogo kwenye imani. Imani ni kitu kikubwa sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 imesema vizuri kwamba imani ni uhakika.
Hujakipata. Uhakika wa kwamba nitapata mtoto mwakani wakati huna hata mume. Hiyo ndio imani. Imani ni uhakika leo mchana nitakula wakati huna hata shilingi 5 mfukoni. Hiyo ndio imani. Imani ni kuwa na hela ambayo umeishika kwenye bahasha, unajua hii hela inaweza kwenda kununua chakula, ikanunua mchele, ikanunua na mandazi. Hiyo hela kwa sababu hujaviona bado. Uhakika wa jambo ambalo halijaonekana ni jambo zuri. Na uzuri wa Mungu, ukishakuwa na imani Mungu atafanya, kwa sababu imani inakuja kwa njia gani? Kusikia. Kwa nini nakuja kanisani kila Jumapili? Kwa nini nakuja kanisani? Ndio maana nikaonya kanisa, jamani, unapokuja kanisani usije kuangalia jengo, usije kumwangalia mtu, kuja kupata neno. Kwa sababu lile neno likiingia ndani mwako ndio mbegu ya kupanda kuweza kuinuka. Usipopata mbegu ya neno umekula hasara. Kwa kitu kikubwa unapokuja kanisani, jua unakuja kupokea neno. Alafu kama unavyomwona mbuzi au ng'ombe akishakula chakula mchana, jioni anaenda kukaa, anaanza kutafuna tena alichokula mchana. Jifunze kabla ya kulala usiku wa leo, umepokea neno, kukumbuka mchungaji alisema kuhusu nini? Imani. Okay, nimekwama wapi kwenye imani? Usingizi kabla hujakupata, liombee. Ishi hivyo, ndio Ukristo. Na ndio maana tunashauri andika. Kama huwezi kuandika, uwe na kumbukumbu nzuri kubwa ambayo itakusaidia kujua umejifunza, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Imani haiji kwa kusema njoo nikuombee. Nani anataka imani? Katika jina la Yesu pokea imani. Forget about it. Tunadanganyana, tutapiga kelele za microphone, tutaweka misauti mikubwa ya speaker, upokei. Imani Biblia inasema inakuja kwa kusikia. Kwa lazima usikie neno la Mungu. Lile neno la Mungu likiumbika ndani mwako lipokee. Kwa natamani leo uweze kujua kwamba unapohitaji mara pili kuokoka lazima uwe na imani. Ni jambo jema. Swali sio swala kwamba njoni, anataka kuokoka njoni hapa. Baba, kwa jina la Yesu nakupokea Yesu, nakupokea Yesu. Baada ya kuokoka unaenda wapi? Ukifanya makosa baada ya kuokoka, usiende kwenye darasa la kujifunza Biblia. Naomba nikwambie, baada ya miezi mitatu unakuwa kuliko shetani, unakuwa shetani mara mbili. Lazima ujue imani itakutoa kwenye shida, itakuokoa. Lazima uanze kupambana sasa na wewe kujifunza maandiko ili umjue huyo Mungu uliyemwamini. Vinginevyo baada ya mwaka mmoja utatena kila ikitokea mkutano anataka kuokoka, upo. Kwa sababu gani? Hauna, umejenga imani lakini hujaweza kuwa na hekima baada ya kupata imani. Ni muhimu sana ukawa na lazima Mungu, ngoja nikwambie, Mungu hakuumba ili kichwa juu huku kwamba likae tu juu huku. Kuna sababu. Hekima ni kujua nifanyaje nini baada ya kupata imani. Kuna mambo inabidi uyakubali yaweze kufanyika ili uweze kwenda mbele. Sasa tuna taratibu. Nimeongea kuhusu imani, ni jambo la msingi sana. Ngoja nikwambie, kama tusingekuwa na imani leo tusingekuwa na jengo hili. Kama tusingekuwa na imani leo tusingekuwa tumekaa hapa. Kama tusingekuwa na imani leo tusingeweza kuwa tumefanya chochote cha maana. Imani imetutoa kwenye vitu vingi. Kwa imani tunafanya mambo makubwa. Leo ukiniambia nina imani kubwa kwamba kuna mambo makubwa yanakuja juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Lakini unachohitaji sio imani peke yake. Imani ni msingi, kisha unahitaji kujenga jengo linaitwa nini? Hekima. Hekima ya nini? Ya imani. Hekima ni nini? Twende taratibu. Nisikize kwa makini ili unielewe. Kuna kitu kinaitwa maarifa. Kuna kitu kinaitwa maarifa. Leo nakufundisha imani inakuja kwa kusikia. Kumbe natakiwa nije kanisani kwa ajili ya kusikia neno ili nijenge imani. Usipokuja kanisani baada ya mwezi mmoja utakuwa una imani. Yaani wewe na mtu ambaye hajaokoka mko sawa tu. Kwa sababu imani usiposikia inakufa. Imani isiyokuwa na moto inakufa. Lazima ujue hilo. Kwa ili uendeleze imani yako ya Kikristo lazima uwe unasikia sikia neno kila mara. Neno la nani? La Kristo. Waweza kusikia neno kumbe neno la mtu mwingine. Neno la Kristo likikaa, ukikaa kwa wingi neno la Kristo ndani mwako, ndipo ushindi wako ulipokaa. Hiyo inaitwa maarifa. Maarifa, unaenda shule, wanaosoma shule, unafanya mitihani, unajua kumbe biology mwanadamu unavyomuona kwa nje huku ndani kuna kama waya zimepita na damu inapita kwenye mwili. Kwa nje huwezi kuona, unajua maarifa. Hiyo inaitwa maarifa. Maarifa ni kwenda sehemu unaambiwa, bwana, ukila sukari nyingi sana, ukitumia sana sukari utapata ugonjwa wa Kisukari. Hata kama utapata ugonjwa wa kisukari, ukichukua mfano ukanywa koka lizima mchana mara moja, utashangaa mwili unapata nguvu, after baadaye unanyong'onyea. Ni kawaida, kwa sababu mwili unapata sukari, alafu ile sukari inashuka. Kwa hiyo unashangaa umepata nguvu dakika 10, baada ya nusu saa unasikia usingizi la ajabu. Kwa nini? Kwa sababu umeongeza sukari kubwa. Kumbe ndio elimu hiyo. Hiyo ni elimu. Elimu inakwambia kwamba nenda kaanze kuuza mandazi. Elimu inakwambia kitu fulani. Elimu inakupa namna ya kufanya kitu fulani kinafanyikaje. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa elimu ambayo inakupa maarifa. Maarifa ambayo unapata kutokana na nini? Na elimu. Nisikize kwa makini. Ukishapata maarifa kuna kitu kinaitwa ufahamu. Leo asubuhi nimekufundisha imani huja kwa kusikia. Umepata maarifa. Usipoenda jioni ukakaa ukasoma tena imani, okay, Waebrania imeandikwaje? Naomba nikwambie utakosa kitu kinaitwa ufahamu. Ufahamu ni kuchukua yale maarifa na kuyatia katika moyo wako. Tumesoma Zaburi ya 5 asubuhi. Wengi baada ya kusoma Zaburi ya 5 nadhani tunasoma kwa fashion show. Ukishasoma Zaburi ya 5 kanisani, manake ukirudi nyumbani kasome tena Zaburi ya 5, Mungu ataongea na wewe. Chukua kalamu na karatasi, chukua Zaburi ya 5, kaa chini, hata kama una mshumaa, iangalie, ni fupi sana. Angalia ule mstari. Oh, okay, ndio mchungaji alikuwa anasema hivi. Ndio maombi yale. Inaingia, inaitwa unapata ufahamu. Ufahamu ndani yako. Kwa kuna kitu kinaitwa maarifa. Maarifa ni ile ambayo unapewa na mtu na kuelezea kitu fulani ambayo unakielewa. Alafu inakuja ufahamu ndani yako, unaamua kuchukua yale maarifa na kuyafanyia ndani ya moyo wako. Sasa nisikilize. Ukitoka kwenye ufahamu, kwenye maarifa, ukaenda kwenye ufahamu, unahitaji namna ya kutumia maarifa na ufahamu, inaitwa hekima. Hekima ni namna gani baada ya kupata maarifa. Mfano mimi leo nikatoka hapa nikaanza kula tu kula, naomba nikwambie, baada ya miezi 3 mtashangaa nguo zote hazinitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kula, baada ya miezi 6 mtashangaa ukija na mimi unakuta napumua kama na gari la injini na bovu. Nimepata, inawezekana na maarifa, inawezekana nina ufahamu, lakini sina hekima. Hekima ni namna ya kutumia maarifa na ufahamu vikusaidie. Naeleweka vizuri? Nitaka uelewe hicho kitu kwa sababu ukielewa kitakusaidia. Unapokuja kanisani nakupa neno imani. Kumbe ile tatizo langu la shamba nataka kulima mwaka huu, nitafanyaje? Natakiwa kuwa na imani. Baba, kwa jina la Yesu naomba shamba. Baba, kwa jina la Yesu naomba shamba. Baba, kwa jina. Asubuhi, mchana na jioni, Mungu anakuletea mtu anakuja kugongea mlango. Bwana, mimi mwaka huu silimi. Chukua shamba langu lima tu. Mzee amekuja juzi ananiambia Ijumaa, bwana, lile shamba mwaka jana tutaka tukodi. Safari hii jamaa amekuja amenigongea mlango, ameniambia mzee, mwaka huu lima tu shamba eka moja yote. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa ndio amenipa ushuhuda huo. Kwa hiyo ina maana aliomba. Mzee anakuja kila siku asubuhi, mzee yuko asubuhi hapa. Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa jina. Yupo saa 12 unamkuta yuko ndani hapa. Tunakwenda naye kwenye maombi. Baba kwa jina la Yesu, fanya jambo, fanya muujiza. Tunakwenda imani na jenga. Sasa swala, ameshapata muujiza wake. Amepata shamba. Anafanyeje? Hiyo ndio inaitwa nini? Hekima. Kuna kulima. Itabidi nikajifunze ili kulima vizuri nafanyeje? Kuna njia mbili. Naweza kukuatua kutumia greda au nikaenda kununua mashine, nikaenda kununua dawa. Dawa shilingi ngapi? 6,000. Nikipuliza majani yote yanakauka. Kwa nini nikaenda kupalilia? Kwa nini siwe mbolea? Nitaenda kuchukua dawa. Anapuliza. Kwa ni yote hayo ni namna ya hekima baada ya kupata maarifa na ufahamu. Kwa imani inakupa kitu. Inakupa mtoto. Namna gani utamvisha mtoto? Namna gani utamsomesha mtoto? Unahitaji hekima. Kwa tuende kwenye hekima. Hekima ni nini? Biblia inasemaje kuhusu hekima? Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Sikiliza kwa makini. Anasema hekima ndilo jambo kuu kuliko mambo yoyote duniani. Hila posakori endaraba. Anasemaje? Yaani dunia hii yote, kitu ambacho ni kikubwa kupita chote, kitu ambacho ni bora kuliko vyote duniani kinaitwa nini? Kama kuna jambo unatakiwa muombe Mungu akupe, inaitwa nini? Ndio maana Mfalme Suleiman akakataa kuomba pesa, kwa sababu ukiwa na hekima pesa zitakuja. Ukiwa na hekima vyote vitakuja, hakuna kitakacho. Kama kuna jambo la kumlilia Mungu usiku na mchana, Baba naomba hekima, hekima katika ndoa, hekima katika kazi, hekima katika biashara, katika jina la Yesu. Hayo ndio maombi ya Mkristo ambaye anajielewa. Kwa anasema kama kuna jambo la kujipata linaitwa nini? Hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie nini? Ufahamu. Na nilikwambia huwezi kuwa na hekima Kama una maarifa na nini? Ufahamu. Maarifa yanakupatia ufahamu. Napokuambia kwamba Yesu Kristo anaokoa, unapochukua moyoni mwako, ngoja nimwamini Yesu, unaitwa ufahamu. Mwanzo nikupa maarifa kwamba Yesu anaokoa, ungeweza kuyaacha. Niliposema ngoja niokoke, maana yake umepata ufahamu. Sasa baada ya kuokoka, unahitaji hekima ili kuishi katika wokovu, vinginevyo utaupoteza wokovu. Kwa lazima uwe na hekima. Kama kuna jambo la kumlilia Mungu ni kupata nini? Hekima. Unaweza kuwa unalia Mungu akupe shule, uende ukasome. Una hela ya kulipiwa shule. Mungu anakupa neema, muujiza unatokea, umeenda shule. Unaomba Mungu shuleni kuwe na umeme, Mungu anakupa neema, umeme unatokea. Baada ya kupata shule na elimu, unafanyeje sasa? Inabidi usome kwa bidii. Lakini kusoma sio kwamba kukesha kwenye kiti. Kusoma pia kunahitaji hekima. Nakumbuka wakati nasoma, unakuta mwenzako amekaa kwenye kiti. Nikajaribu na mimi kukesha siku ya kwanza. Kaa huko naye anasoma, jamaa yuko busy. Na mimi nikaamua kukaa pale. Kwa baada ya masaa matatu nikashangaa usingizi. Jamaa anaendelea kusoma huko. Baadaye naye kana amepitiwa na kausingizi. Nikachukua daftari nikapeleka mbele kidogo. Akashtuka, akaendelea kusoma. Nikapeleka mbele tena kidogo. Akaanza, nikasema jamaa anapoteza muda. Kwa kuna namna ya kusoma, sio kukesha. Kusoma ni namna gani unaweza kuelewa vitu mbalimbali ambavyo watu wengine wamevitangulia na kuvitumia vizuri. Na muda wa kupumzika pia ni muhimu. Kwa yote inaitwa hekima ya namna ya kuenenda katika maisha yako. Kwa anasema kama kuna jambo unatakiwa utumie gharama, ni kitu kinaitwa hekima. Kwa nini unakuja kanisani unapoteza muda? Unakuja kupata hekima. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema chanzo cha hekima, hajasema mwisho, chanzo cha hekima ni kumjua Bwana. Chanzo cha hekima ni kujua neno hili. Chanzo cha hekima ni kumjua Mungu aliye hai. Ndio mwanzo wa hekima yote, sio mwisho. Kwa kuja kanisani ni hatua moja. Ngoja nikwambie, rabo sekoria. Kuja kanisani hakukupi chakula. Kuja kanisani hakukupi kazi. Kuja kanisani hakukupi nguo za kuvaa. Kuja kanisani kunakupa maarifa na ufahamu ya Mungu anapofanya kazi kwa ajili ya maisha yako. Kwa unahitaji hekima baada ya kuja kanisani. Unapoenda kuishi maisha mtaani, ukawe na hekima ya namna ya kuishi. Mathalan, ngoja nikwambie kitu. Wewe ni kijana, hujaoa bado. Alafu kila jioni uko na vibinti pembeni kwenye kona, au binti hujaolewa bado. Kila kijioni huyu utakuja kuona naye. Mnakaa kwenye kona usiku. Biblia inasema kimbia. Haihitaji negotiation. Dhambi ya uzinzi unaikimbia, sio unakaa kunegotiate kwamba katika jina la Yesu mimi na nguvu. Hamna kitu kama hicho. Kwa ndio Mungu amekupa neema, kijana labda atakuja kuoa au binti atakuja kuolewa na wewe. Lakini sasa namna gani baada ya kujua hayo uishi naye? Ukifanya mchezo mtaharibu mpaka utukufu wa Mungu katika maisha yenu. Unahitaji hekima ya namna ya kuenenda. Unahitaji hekima ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuja kanisani unaomba mambo makubwa mawili. Imani inakusaidia kuanza kuwaza mambo makubwa kwenye maisha yako. Hekima inakuja kusaidia namna ya kuyapata hayo mambo. Haipatikani kanisani. Ukishamjua Mungu, Mungu anaifunua kwenye maisha yako. Nikwambie kitu kimoja kizuri kitakusaidia. Mungu alipokuwa na Joshua, Joshua 1, alipokuwa anampokea Musa, Joshua ndo amepata ukuu. Musa akaja ameondoka. Joshua akachukua nchi. Mungu alimwambia Joshua kitu kimoja kikubwa sana. Akamwambia neno hili lisitoke moyoni mwako, ulitafakari usiku na mchana. Anasema ndipo itakapokuwa kufanikiwa kwako. Hajasema uombe usiku na mchana. Ili neno ukilitafakari likaingia moyoni mwako usiku na mchana. Kutafakari maana yake kukaa chini na kusema Mungu anasemaje juu ya maisha yangu. Unapotafakari neno, Mungu analeta miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analeta mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Kwa neno ndilo linalokupa hekima ya kwanza moyoni mwako, na baadaye Mungu anapoleta nafasi, anapoleta opportunity, anapoleta fursa, inakusaidia namna ya kuenenda. Joshua akuambiwa anaomba masaa 24, akuambiwa anafunga na kuomba, aliambiwa neno hili likae ndani ya moyo wako. Umekuja leo asubuhi, umekuja kujifunza neno. Ndio chanzo cha hekima, ndio chanzo cha maarifa.
Kumjua Mungu ndio chanzo cha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa umekuja kanisani leo, kichwa kinakuuma kama nini. Kwa neema ya Mungu, nakumbuka mmoja alinipa ushuhuda wiki iliyopita. Tulikuwa tumekutana kwenye mkutano, akaniambia na miezi 3 kichwa hakiponi. Nikachukua maji, nikamwambia shika tuombe. Anasema nilipokuwa naomba akasikia vitu vinafumuka kichwani. Alipomaliza kunywa maji, anasema toka siku hiyo hajawahi kusikia kichwa kinamuuma. Aliponiambia vile, nikamwambia hiyo ni hatua ya kwanza. Lazima uanze kujiuliza kwa nini kichwa kilikuwa kinakuuma. Kumbe alikuwa na tatizo kubwa kwenye ndoa yake. Nikaambia acha mawazo, mwachie Mungu ndoa yako, mkabidhi yeye, usiumize kichwa. Kwa ina maana kama asingetatua tatizo la ndoa yake, bado angerudi tena, kichwa kimemrudia tena baada ya wiki 3. Lazima ujue kuna sababu ilikupeleka ukafika hapo. Mtu mmoja alikuja, alikuwa na mapepo, tukakemea mapepo yakatoka. Aliporudi nyumbani akagombana tena na mamake mzazi, akafungua maneno mabaya, lile pepo likarudi tena. Lazima ujue kinachokuleta mpaka kanisani, umeishiwa pesa. Leo umekuja hapa kanisani, tumekuja Baba, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya mtumishi wako tunaachilia neema akapate fedha. Baba, fungua mlango. Mungu ni mwaminifu, atatokea mtu atakupa pesa. Je, kama hujajifunza kitu gani kilikumalizia pesa huku nyuma, hizi pesa ukipata tena zitaisha tena. Kwa utakuja kushuhudia nimepata pesa. Ndio maana kuna watu wengi, Baba namshukuru Mungu kwa kweli nimepata sehemu ya hiki, nimepata hiki, nimefanya kitu fulani. Baada ya wiki 3 ushuhuda umekufa. Kwa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Hekima. Kama kuna jambo, muujiza wote unapotokea kwenye maisha yako Mungu amefanya. Umekuja kanisani, tumeomba, sema nitaishi, sitakufa, nitafanya hiki na hiki. Naomba nikwambie, chukua hatua ya kumwomba Mungu hekima. Baada ya kupata ule muujiza, ufanyeje sasa? Hiyo ndio inaitwa hekima ya imani. Pasipo hiyo huwezi kwenda mbali, sana sana utapata shida. Nikupe mfano mmoja mzuri wakati tunaelekea kumalizia. Maandiko yanatuambia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alizaliwa na baba yake na watoto wenzake 12. Wakamchukia, kwenda kumtia kwenye shimo kubwa, shimo ili aweze kufa humo. Muujiza ukatokea, akatolewa kwenye shimo. Muujiza wa kwanza. Kutolewa kwenye shimo ni imani imemfanya Yusufu atoke kwenye shimo. Anatakiwa apate hekima. Baada ya pale, wakaja watu wanahitaji kijana wa kazi, akaondoka nao, akaenda kufanya kazi katika nyumba ya Potifa. Muujiza mwingine, kufanya kazi katika nyumba ya Potifa. Biblia inasema Yusufu akajiongeza kwenye hekima, akafanya kazi usiku na mchana kwa bidii. Ngoja nikwambie, rabo seko rienda. Ukienda nyumbani kwa mtu au sehemu yote, ukifanya kazi kwa bidii utaonekana, na ukiwa mzembe unaonekana. Ili uweze kupata nafasi kwenda juu zaidi, lazima ufanye kazi kwa bidii kupita kiasi, kuonyesha kwamba wewe unaweza ulichopewa. Na ndipo Yusufu alichofanya. Na jamaa likawa linamwona Yusufu kila siku anapiga mzigo, mambo yanakwenda vizuri. Akasema sasa sikiliza Yusufu, njoo, nitakuongeza mshahara mara 100. Nyumbani kwangu hapa cheki zote za kwako, mambo ya chakula nini, chukua hela zote kanazo wewe. Akamwachia utukufu Yusufu. Kwa sababu ya nini? Alikuwa na maarifa katika kazi yake. Watu wengi wanakuja kanisani, namshukuru Mungu mchungaji, nashukuru Mungu pata ajira. Baada ya miezi 6, mchungaji naonewa na bosi wangu, nanyanyaswa. Kisa hafanyi kazi. Ameamua kutokuwa na maarifa katika kazi ambayo amepewa. Anaamua kuwa mzembe, anaamua kuwa mjinga, anaamua kwenda kufanya mikesha hata kwenye makanisa mengine huko kwingine, kazini akija amesinzia asubuhi, atafukuzwa kazi. Na mimi namwambia kabisa, ukikufukuza mimi nitashukuru Mungu. Kwa sababu hujielewi. Hatua ya kwanza ni muujiza. Muujiza ukishatokea, mwambie Mungu, naomba hekima kupitia muujiza huu nijue namna ya kufanya vizuri zaidi. Yusufu akasingiziwa amebaka mke wa Potifa, akatiwa gerezani. Muujiza ukatokea, pap, Yusufu akatolewa na mfalme. Baada ya kufika kwa mfalme, alihitaji hekima ya kujieleza mbele ya mfalme. Ndipo hekima ikashuka, akasema jamani, kuna njaa inakuja, Miaka 7 ya kwanza tukusanye mazao, miaka 7 mingine tutakuwa tunauza mazao. Ile hekima sio muujiza tena. Kwa unahitaji muujiza kukutoa pale ulipo kwenye shida, umebanwa kwenye kona, hujaolewa, umepata mume. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hujafika bado. Hakuna muujiza wa namna ya kuishi na mume. Hakuna muujiza wa namna ya kuishi na mke. Unahitaji hekima. Mungu amekupa kazi kwenye kilimo. Ulikuwa unatafuta shamba, shamba hilo hapo pap. Naomba nikwambie ule ni muujiza. Unahitaji hekima ya namna ya kulima. Wewe ukachukua mbegu zako ulizolima mwaka jana, umeziweka juu ya mti, unakwenda kupanda. Utakuwa unavuna vile vile kila siku, hamna maendeleo. Unahitaji kuanza kumwomba Mungu hekima ya kupata muujiza mwingine ili kwamba upate mbegu nzuri za kupanda mwaka huu ili uwe na tofauti. Wanasema ukifanya jambo lile lile vile vile kwa namna ile ile hauwezi kubadilika. Lazima ufike hatua akili zako zipate hekima ili ufanye kwa namna nyingine, ndipo utaona matokeo. Na ndipo Mungu anavyotufundisha. Kuna mbegu zimekuja za kisasa sasa hivi. Kuna mbegu ambazo zinatoa mazao mara 100 ya ile ya zamani. Mimi nimezoea kijijini kwetu, sisi tumezoea. Umezoea na nani? Umekosa hekima. Utafika hatua utabaki pale pale. Kwa unahitaji hekima kwenye mambo mengi. Mambo makubwa katika maisha haya yanatokana na hekima. Unawezaje kupata hekima? Unawezaje kupata hekima? Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari kinasema vizuri. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Nahitaji hekima. Ngoja nikwambie kitu. Inawezekana kuna kijana mmoja alikuwa hajui kupiga vyombo. Mungu akampa neema akaingia kwenye vyombo. Akapata mwalimu akamfundisha bure. Baada ya kuanza kupiga vyombo ajue aende wapi baada ya hapo. Unahitaji hekima ya kujua baada ya kujua kupiga vyombo naenda wapi sasa baada ya hapo. Unapataje sasa hekima? Anasema Yakobo 1:5. Anasema kuna mtu hapa ndani ana hekima. Unaona matatizo yamekuwa mengi. Anasema lakini kuna mtu kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Ala, kumbe nikikosa hekima nimeshapata muujiza sawa. Nimeenda kushuhudia kanisani, Mungu amefanya, nilikuwa naumwa mguu umepona. Sasa nahitaji hekima ili mguu usirudi tena kuuma. Nilikuwa naumwa mgongo nimepona. Nahitaji hekima. Baba, naomba hekima katika jina la Yesu. Hekima maana yake uanze kufanya mazoezi ili usiumwe tena mgongo. Maana yake uanze kuwa makini unapotembea ili usikanyage tena miiba na kitu kingine. Kwa sababu muujiza umetokea, unahitaji hekima. Sasa hekima unamuomba Mungu wakati mwingine anasema awapae wote kwa ukarimu wala akemei naye atapewa. Sikiliza kwa makini. Swala sio tu kupewa. Swala ni lazima uelewe kwamba Mungu atakupa hekima. Lakini Biblia katika kitabu cha Mithali sura ya 10, ya 9 mstari wa 10. Sikiliza kwa makini anaposema. Mithali 9:10. Anasema hofu ya Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Kwa hiyo sawa, natakiwa niombe hekima. Lakini natakiwa nijue kichwani kwangu kwamba okay, ili niweze kuwa na hekima, mwanzo wa hekima, yani kwanza hatua ya hekima ni hofu ya Mungu. Sasa hofu ya Mungu maana yake nini? Sio kumwogopa Mungu unatetemeka mpaka unajimwagia maji huko. Hiyo sio hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu maana yake nini? Hofu ya Mungu sio kumwogopa Mungu. Hofu ya Mungu ni kutambua kwamba Mungu ndiye muumbaji na muweza wa kila kitu. Hofu ya Mungu ni kujua kwamba nikisikia neno la Mungu leo nimeambiwa, ninatakiwa niliheshimu. Hofu ya Mungu maana yake nikienda kanisani nisikilize kwa makini neno la Mungu, ndio hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio kutetemeka na kutaka kukimbia. Mungu hataki aogope. Ila ni namna unavyomchukulia Mungu katika moyo wako. Neno la Mungu linahubiriwa hapa. Kuna mtu atatoka hapo ukimuuliza hata amehubiriwa nini leo ajui. Maana yake kwamba hana hofu ya Mungu. Hata kama tunamuona katika kanisani. Hofu ya Mungu ni uwezo wa kujua sasa Mungu anaongea na roho yangu, natakiwa niwe makini, niwe na ujasiri wa kumsikiliza Mungu anaongea. Ndio hofu ya Mungu. Kwa chanzo cha hekima yote, chanzo cha chochote, anasema kumcha Bwana ndio mwanzo. Kumcha Bwana maana yake nini? Kumcha Bwana, ibada inaanza saa 3, upo kanisani saa 3 kasoro. Kumcha Bwana maana yake nikiwa kanisani sitaki vurugu.
Kumcha Bwana maana yake nikimaliza ibada jioni leo, kwa sababu ni Jumapili, nitapata muda wa kusoma tena neno. Ndio kumcha Bwana. Sasa wewe unakuja kanisani, huna hata Biblia nyumbani. Oh, mimi sijui kusoma. Watoto wanakusoma, wako majirani watachukua watoto wakusomea. Kwa lazima uamue kufanya namna ya tofauti ili upate hekima kwanza. Sasa nisikize kwa makini. Biblia inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mambo yake yote, mengine yote yatafanya nini? Mtafute kwanza Mungu, umjue sana na neno lake, uwe makini na Mungu, alafu mengine Mungu atafungua milango. Hizo hekima nyingine zitakuja tu. Utaenda sehemu utafundishwa hiki, utafundishwa hiki, mambo yatakuja tu. Na naposema hivi, ninasema kitu ambacho na uhakika nacho, nimekiona. Mungu ni mwaminifu sana kwa watu wake, kama utaamua kumcha yeye katika mambo yote ambayo unayo. Namna gani unaweza kupata hekima? Nisikize kwa makini. Nimekwambia kuwa na hofu ya Mungu. Unawezaje kuwa na hofu ya Mungu? La kwanza, jifunze kutafakari neno la Mungu. Usiwe mtu ambaye huna. Ngoja nikwambie, leo tumemaliza ibada. Lazima ukae kuanzia saa 7 mchana au mchana wote umekaa tu unapiga story au kichwa chako kiko empty. Lazima ukae pia sehemu, ukae hata nyumbani kwako, iwe chumbani, iwe kwenye barabara, kutafakari kidogo, Mungu anasema nini na mimi? Hofu ya Mungu ni nini? Tafuta muda wa kulitafakari neno. Umesikia asubuhi tumesema mtu ambaye anamcha Mungu, Mungu atamzingira kama nani, kwa radhi. Mungu atamzingira kwa kibali. Unaanza kutafakari kuzingirwa kwa kibali ni nini? Taratibu unamtafakari Mungu, malaika wanasogea. Kabla hujalala, muujiza umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie, hakuna jambo katika maisha yangu ambalo nimelitamani ambalo sijawahi kupata, na Mungu ni shahidi. Nimelitamani, kuna mengine siyatamani wala siyahitaji, lakini jambo lolote. Na unafanyaje? Unatakiwa kuwa na moja, upate muujiza. Ukishapata muujiza unahitaji hekima. Na tumesemaje, unapataje hekima? Ya kwanza nini? Kabla ya maarifa yote, lakini kabla ya yote hayo tumesema unaomba dua. Baba. Cha pili, unaanza kumcha Bwana. Hiyo ni njia za kwanza kabisa. Anasema ni hatua ya kwanza. Alafu baada ya pale Mungu ataleta hekima za mambo mengine yote. Utapata maarifa, utapata ufahamu, utafanya mambo makubwa katika maisha yako. Naomba nikwambie, wewe ni mbegu ya mti mkubwa ambayo imepandwa kwenye udongo mbaya. Ukichukua mbegu nikaipanda pale, nikachukua mbegu hapa ya mahindi nikapanda, hata nikae miaka 30 haitaota. Leo hii mbegu nikichukua nikaipeleka pale nje nikamwagia maji, ni bonge ya muhindi. Wewe hapo ni mbegu. Mungu amekupa maisha, amekupa mikono, amekupa miguu, amekupa akili. Amua kumcha Bwana ili mbegu hii ipate kuwa mti mkubwa wa utukufu katika jina la Yesu. Na inawezekana kama utaamua kubadilika, kama utaamua kutochukua neno la Mungu kimazoea, ukasema nahitaji hekima. Kama kuna kitu cha kumwomba Mungu, nahitaji Mungu anipe hekima ili nitoke hapa niende katika utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza, jifunze kuwa mtu unayetafakari. Kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 32. Niliweka moyo wangu kwa kile nilichokiona na kujifunza somo kwa kile nilichokiona. Umekuja kanisani, nikakuuliza wewe umekuja, ndipo nilipoangalia na kufikiri sana. Unaniangalia ndio, unafikiri sana hauna, una mawazo mengine. Yawezekana upo hapa naongea story tu, naongea ongea. Anasema utakapofikiri sana naliona. Kumbe ukifikiri sana nachokufundisha, unaona. Alafu anasema nikapata mafundisho. Baada ya pale hekima inakuja yenyewe. Kwa lazima ufike hatua ya kuweza kujua namna gani ya kuweka maarifa kichwani kwako, ili kwamba kila unapokuja kanisani usikae bure. Pokea kitu. Kila ibada unahudhuria, hakikisha umetoka na kitu cha kufanya baada ya ibada. Usikubali kukaa hivi hivi. Nimekwambia wewe ni mashine nyingine. Ukiamua tu mwaka huu ukamwomba Mungu akupa hekima ulime mazao gani, naomba nikwambie mwakani hauko tena hivyo. Wewe ni mbegu kubwa ya utukufu, kwa sababu umemjua yeye aliye juu, umemjua Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mungu hataacha kuwapa mema wao wamtumikia usiku na mchana, na rehema zake ni nyingi kwa wao wamchao.
Amua kuwa na mabadiliko ya jumla kwa kuishi kwako na Mungu, kwa kuwa na hofu ya Mungu na kutembea na Mungu katika njia zako zote, na ndipo utamwona Mungu katika namna nzuri. Jambo la mwisho napomalizia, unapataje hekima? Nisikilize kwa makini mpendwa katika Bwana, jifunze kupata ushauri. Usifanye maamuzi yoyote kabla hujapata ushauri wa watu wa Mungu na watu waliotangulia kile unachokifanya. Usikurupuke na maisha. Chochote ambacho unataka kukifanya, kuna watu walishatangulia, wewe sio wa kwanza. Wengine watakupa pumba, wengine watakupa makaratasi, lakini kuna mmoja huku utapata hiki, huku utapata hiki na huku utapata hiki. Lazima ujifunze namna ya kupata hekima kwa watu wenye hekima. Katika jambo lolote ambalo unapitia wewe, kuna watu walishapitia, wewe sio wa kwanza, ila wana njia mbalimbali walizotumia, nyingine za kimungu, nyingine sio za kimungu. Kwa chukua kile ambacho ni chema, kile kibaya mwachie, lakini kile chema pokea. Mithali 4:11-14. Mithali 11:14 nasema, mahali ambapo hakuna ushauri watu huanguka. Mchungaji, mwaka huu nataka nikalime, nataka nikafuge samaki. Nakwambia muone Leonard, atakupa maarifa ya samaki. Ah, mimi naona nitaweza tu. Mwaka huu nataka nikalime matikiti. Kuna watu hapa kanisani wameshalima matikiti. Usipige stori za kusema sijui nitavuna 500, yatakuja 1000, nitapata milioni 20, milioni 50, milioni 300, nitanunua gari, nitajenga nyumba, utaishia kwenye makaratasi. Uliza watu wametangulia, wapo, watakupa akili. Wengine watakudanganya, wengine watakuchomekea kwenye shimo bovu, lakini kuna mmoja kati yao, kwa sababu Mungu umeshamuomba, Mungu atamfanya akwambie ukweli wa jambo hilo. Nimeanza biashara fulani, biashara haiendi. Tafuta watu wa kukushauri kwenye biashara. Mambo sio yanakwenda kwa, sio muujiza tena, inahitaji hekima. Hekima inakwenda na ushauri. Anasema pasipo mashauri taifa huanguka, pasipo mashauri watu huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Mtangulize Bwana, alafu kapate ushauri kwa watu wenye ushauri, sio mmoja wawili. Tafuta watu wanaweza kupa ushauri wengi, jiongeze tu, sio kama kila ushauri uchukue. Wengine watakutia kwenye shimo, kwa sababu wengine hawana maarifa kitu ambacho kifanya. Lakini hakuna tatizo duniani la watu ambalo watu hawajapitia wanalijua. Tunapomalizia, mpendwa katika Bwana, Mungu amekupa imani, lakini hatuishii kwenye imani peke yake. Imani inahitaji hekima, lakini hatupati hekima hivi hivi. Lazima upate maarifa na ufahamu ambao vitakupa hekima. Lakini baada ya kupata hekima, lazima uamue kumcha Mungu, kwa sababu ndio aliumba dunia na nchi. Kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Sasa tatizo la watu wengi, unapata ushauri wa watu, unapata hekima za watu, unapata mashauri ya watu mbalimbali, unaamua kutomcha Mungu, utaanguka pia. Unamchaje Mungu? Kumcha Mungu ni kutafakari neno lake. Unamchaje Mungu? Kumcha Mungu ni kujitahidi siku inapokuwa na ibada ambapo Mungu amekupa neema, nenda kahudhurie na uwe makini, unatoka na nini. Usije kwenye ibada ukakaa kama fashion show. Usio ukumbi wa maonyesho. Hapa ni mahali ambapo nafsi za watu zinaponywa, nafsi za watu zinainuliwa. Tusimame. Nimwabudu nani mimi kama si
Wewe?
nimwabudu nani
Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe?
kama si hakuna mwingine wa kumwabudu
Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe, ila ni wewe Jehova.
ila
Nimwabudu nani? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe Baba, kama siyo wewe? Nimwabudu nani? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe, kama siyo wewe? Hakuna mwingine, hakuna mwingine kumwabudu, wa
Amen. Nisikilize. Naomba pale ulipo tulia, fumba macho yako. Sema: Baba, katika jina la Yesu, unayajua maisha yangu, unajua mapito yangu, unajua magumu yangu. Wewe umekuwepo toka zamani, hujawahi kubadilika. Wewe ndio wapaye wanadamu, unampa huyu tajiri, unampa huyu maskini, unamuinua huyu, unamshusha huyu. Asubuhi ya leo nimesikia neno lako, ninaomba roho ya hofu ya Mungu ndani yangu, roho ya hofu ya Mungu ndani yangu, roho ya kumcha Bwana ndani yangu, ili nikapate hekima katika mambo yote yanayohusu maisha yangu, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu, ninakemea roho ya mazoea ndani yangu, ninakemea roho ya kumzoea Mungu. Out! Achia roho yangu, toka kwa jina la Yesu. Ninakataa kuwa Mkristo wa kawaida. Naomba neema Bwana, hofu ya Mungu ikatawale maisha yangu katika jina la Yesu. Ninapokea moto mpya wa Roho Mtakatifu, roho wa kumtii Bwana, roho wa kumtii Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninaomba leo asubuhi nisiangalie watu wanataka nini, bali nikaangalie wewe unataka nini. Kuanzia leo, mimi Sako, taja jina lako, mimi Sako ninaamua nikiinua mikono juu kuongozwa na Bwana tu katika jina la Yesu. Ninakataa tabia ya ujeuri, tabia ya ubishi, tabia ya kutokutii katika jina la Yesu. Baba, nakuomba achilia roho ya kuongozwa na wewe maisha yangu yote katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninaamuru kila roho ya upumbavu, kila roho ya ujinga toka maishani mwangu. Baba, umesema nikuombe hekima na wewe utanipa. Hivyo asubuhi ya leo ninaomba dua, e Bwana, roho ya hekima ikashuke kwenye maisha yangu kuanzia leo. E Bwana, nipe nafasi ya kutafakari kabla ya kuchukua hatua, nafasi ya kutanguliza wewe kabla ya kuchukua hatua, katika jina la Yesu. Ninakataa ujinga, ninakataa upumbavu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kuanzia leo imani yangu inaongozwa na hekima. Sina imani tu, bali naomba roho ya hekima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninachukua mamlaka kinyume cha magonjwa yote, cha maradhi yoyote katika mwili wangu, toka Baba. Ninaomba kwa maana najua umeshaniponya. Ninaomba hekima ya kutoendelea kuishi katika magonjwa kwa jina la